Masomo ya Misa Ijumaa Julai 23, juma la 16 la mwaka. Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura 20 aya ya kwanza hadi ya 17. Mungu alinena maneno haya yote akasema, Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana Mungu atamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato, uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala wana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala wanyama wako wa kufugwa, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari, vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana Mungu akaibarikia siku ya saba, siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi ya upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mathayo sura ya 13 aya 18 hadi ya 23. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nyinyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiaye neno la ufalme asielewe nalo, huja yule muovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye asikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, ikawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo. Yeye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Neno la